Oh, sisi Waislamu ndo dini ya kweli. Uislamu ndo dini ya kweli. No, hapana, sisi Wakatoliki sisi ndio tuko sawa kabisa, sisi ndio dini ya kweli. Ah, hapana, sisi Wasabato sisi ndio tuko dini kabisa ya kweli. Sisi ndio tunasimama kabisa mapenzi ya Mungu. Hapana, sisi wa mashahidi wa Jehova sisi ndio tunaheshimu neno, tunatembea sawasawa na neno. Kwa nini munajisumbua na madini?
Hata shilingi tu 1,000 mpee Yesu akunywe soda ni ngumu sana. Lakini nasikia tu watu wakisema ya kwamba hey, na mbona hawakupei kitu hata kitoko, mnakaa tu. Hilo jambo liko. Wenye wao mnakuja huko, hiyo jambo liko.
Sema kwa jina la Yesu, simu yangu hii inaingia pesa. Wewe network ya M-Pesa, kwa jina la Yesu, come. Tingisha hiyo simu hivi, ikamata network. Tingisha tu, tingisha tu, na utingishe kwa imani, usitingishe maana tunasema utingishe. Tingisha kabisa, tingisha tena, tingisha tena, tingisha. Haya, inua juu kabisa. Sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, naomba simu yangu hii kabla ya Thursday nitatoa 300,000 kwa jina la Yesu.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, karibuni sana katika utazamaji ulio bora kabisa. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo na hapa ni Straight Path Dawah Channel. Hakikisha kabla tujaendelea na subscribe kwa ajili ya kusupport hii channel inshallah, na kuwezesha dawa kusonga mbele, na Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri. Baada ya muda mrefu wa kimya kirefu, alhamdulillah bado tunaendelea na kazi ya dawa, mojawapo ikiwa ni kazi ya ujenzi, na hapa na kujieni moja kwa moja kutoka sehemu ya Mukurweini ambayo nimekuwa kwa muda wa takriban wiki mbili. Alhamdulillah kazi inaendelea vizuri, kazi inaelekea ukingoni, na tangu tumeachana mambo mengi yamejitokeza, na hizi ni updates pia za dawa. Katika uwanja wa dawa mambo mengi tunayaona kila siku, na mengine tunafanyia uchunguzi na vile vile kujifunza mengi kutokana na matukio mbalimbali. Katika matukio ya hivi majuzi, tukio kubwa ambalo limetokea katika ulimwengu huu wa mambo ya kidini, tumeshuhudia matukio kama ya Shakahola, ambapo tunaona baadhi ya viongozi wa kidini wamehusishwa ama vifo mbalimbali vya waumini wa Kikristo ambao inasemekana walikuwa wamelishwa itikadi kali ya kufunga saumu hadi kufa eti kwa lengo la kukutana na Yesu. Swala hili nilikuwa sitaki kulizungumzia sana, lakini nataka tu niseme kwamba kuna tofauti ya dini ya Uislamu na dini zingine ambazo watu wamejitengenezea, yani dini ya Mwenyezi Mungu na dini za watu binafsi. Dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaitwa Uislamu, manake unyenyekevu au kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Kiingereza tunasema submission to the will of God. Na mtu akisema kwamba Uislamu ulianza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swali linakuja, je, manabii waliokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, walikuwa hawasubmit kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, walikuwa hawajisalimishi kwa Mwenyezi Mungu? Je, walikuwa hawanyenyekei kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jawabu ni kwamba wote walikuwa ni wanyenyekevu, na vitabu vinathibitisha hilo kwamba walikuwa ni wanyenyekevu. Saum ya Kiislamu Ama kulingana na Uislamu, saumu Mwenyezi Mungu ametuwekea mambo mawili ambayo hutokea katika funga ya Muislamu. Kuna chakula cha kabla hujafunga ambacho huwa tunakiita daku, na kuna kile chakula cha kufungulia ambacho huwa kinaitwa futari. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu hajatuwekea mambo mazito katika dini. Mwenyezi Mungu anatakia wepesi wala hatutakii uzito kama anavyosema ndani ya Qur'ani. Saumu ambayo tumeshuhudia ikifundishwa katika baadhi ya dini za watu ni kama hiyo ambayo tumeona pasta akiwaambia wafuasi wake kwamba wafunge wasile chochote hadi wafe wakutane na Yesu. Na watu wengi wamekufa na kuzikwa katika makaburi ya sahau, makaburi ambayo sasa hivi yamegundulika na kila siku inafukuliwa miili ya waumini waliofariki katika mazingira ya kutatanisha ambayo yote yanaendana ama yanasingiziwa swala la dini. Kwa hivyo utalinganisha swala hili la kufunga funga ya Kiislamu na funga isiyokuwa ya Kiislamu, utaona kwamba funga ya Kiislamu inaendana na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka, lakini sio kama anavyotaka mtu binafsi. Swala lingine limejitokeza ni swala la kukamatwa kwa rafiki yangu, nimwite rafiki yangu Yesu wa Tongaren. Yesu wa Tongaren amekamatwa na sasa hivi yuko chini ya ulinzi wa askari kutokana na tuhuma kwamba Yesu amekuwa akiwafungia wanawake katika ama nyumbani kwake, na vile vile wanasema kutakatisha hela. Sasa sijui ukweli uko wapi, lakini ukweli utajitokeza. Pamoja na hayo, ana mitandao wengine wanasema afadhali Yesu angekubali kusulubiwa wakati wa Pasaka, afe apande apae mbinguni, na sasa hivi labda angekuwa amekaa mkono wa kuume eti wa Mungu. Hawa ni baadhi ya maoni ya wanamitandao. Kuna dada ambaye analalamika kuhusiana na swala nzima la dini, na kwa sababu ametaja Uislamu, naona ni vizuri pia niweze kumjibu kutokana na yale madai yake, akisema kwamba dini hamna pahali inatupeleka. Lakini kabla sijasema chochote, ni vizuri tumsikilize polepole polepole ili niweze kumjibu kulingana na vile atakavyokuwa anaendelea kufundisha na yeye. Kwa hivyo dada anasema hivi, wacha tumsikilize inshallah.
Oh, sisi Waislamu ndo dini ya kweli. Uislamu ndo dini ya kweli. No, hapana, sisi Wakatoliki sisi ndio tuko sawa kabisa, sisi ndio dini ya kweli. Ah, hapana, sisi Wasabato sisi ndio tuko dini kabisa ya kweli. Sisi ndio tunasimama kabisa mapenzi ya Mungu. Hapana, sisi wa mashahidi wa Jehova sisi ndio tunaheshimu neno, tunatembea sawasawa na neno. Kwa nini munajisumbua na madini? Kwa nini unajisumbua na dini? Dini yako haitakufikisha mbinguni. Dini yako ya Uislamu, dada yangu, kaka yangu, ndugu yangu, haitakufikisha mbinguni. Dini yako ya Ukatoliki haitakufikisha mbinguni. Dini yako ya Usabato, ya Wasabato haitakufikisha mbinguni. Vile vyote tunavyovifanya ndani ya madini zetu na kuheshimia sheria za madini zetu havitatufikisha mbinguni kama hatumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Naam, dada anasema kwamba dini yako ya Uislamu, kaka yangu, dada yangu, haitakufikisha pahali, yani haitakufikisha mbinguni. Haya ni maoni yake, na ametaja dini nyingi, lakini kwanza nimfundishe kwamba hizi zingine sio dini isipokuwa ni madhehebu. Hapa tunazungumzia kuhusu dini mbili, ikiwa ni Uislamu na Ukristo, kwa sababu Wasabato, Wakatoliki, wa Jehovah Witness, hawa ambao wametajwa wote wanaingia katika fungu la Ukristo. Maana hawa wote ni Wakristo japo hawaelewani, lakini wote tuwatie kwenye kikapu kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anasema katika Qur'ani, katika sura ya 3 aya 19, inna dina inda Allahi lislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Na akasema katika aya ya 85 katika sura hiyo hiyo ya 3, anasema Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye mtu huyo akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara kubwa kabisa. Kwa hivyo dada anaposema dini yako haitakufikisha pahali, ningemsihi, ningemuomba sana aache kutaja Uislamu, awanasihi wa Katoliki, wa Sabato, wa Jehovah Witness, wa Anglikana na wengine ambao sio Waislamu. Awashauri Wakristo wenzake, awaambie kwamba Ukristo sio dini ya Mwenyezi Mungu, Ukristo haukufikishi mbinguni. Anasema kama hujampokea Yesu huwezi kufika mbinguni. Lakini tumeona kwamba katika Qur'ani, katika sura ya 3:19, Mwenyezi Mungu anasema bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Anayetaka dini kulingana na aya 85 isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye mtu huyo akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara kubwa kabisa. Huenda labda dada hajui nini maana ya dini. Dini ni njia na ni mfumo kamili wa maisha ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawekea wanadamu ili waweze kufaulu, yani kufuzu kuingia katika jana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au pepo au paradise. Paradise ambao wazungu wametohoa kutokana na neno Firdaus, ambao ndio pepo ya juu kabisa, wakasema paradise, lakini asili yake ni Firdaus. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu. Anasema katika sura ya pili aya 213, hakika watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kana nasu ummatan wahida. Yaani dini ya Uislamu ama njia ilikuwa ni moja, umma ulikuwa ni mmoja, ikiwa na maana yake dini ilikuwa ni mmoja, dini moja ya haki ambayo ni Uislamu. Kisha baadaye watu wakahitilafiana kwa ajili ya kutokana na zile fitna ambazo zilikuwa kati yao, husda na fitna na mambo kama hayo yakasababisha watu kufarikiana. Kwa hivyo dada anaposema dini yako haikufikishi pahali, na muomba kwanza asome Qur'ani. Qur'ani inasema dini ya Uislamu ndio dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Nini maana ya dini? Dini ni njia. Tusome katika Qur'ani katika sura ya 3 aya 99, tusikie Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusiana na watu kama hawa ambao wanasema dini haina maana. 3:99 inasema Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sema, enyi watu mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu, wale walioamini, mkaitafutia kosa na hali mnashuhudia kuwa ni njia ya Mwenyezi Mungu isiyokuwa na kosa, na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na yale mnayoyatenda. Kwa hivyo dini ni njia, na unaposema Yesu ni njia, hatuna tatizo kukubali kwamba Yesu ni njia, lakini njia kivipi? Yesu alikuwa akifundisha njia ya Mwenyezi Mungu na alitumwa ili aaminiwe na afuatwe. Yesu ni kuaminiwa na kufuatwa. Lakini ajabu ni kwamba huyu anayemtetea Yesu kwanza haendani kulingana na mapenzi ya Yesu au kulingana na mafundisho ya Yesu. Itakuwa ni vizuri tuendelee kumsikiliza huyu dada inshallah.
Yale yote ni bure, mwache kujisumbua na madini. Hakuna mbingu ya Waislamu, hakuna mbingu ya Wakatoliki, hakuna mbingu ya Wasabato, hakuna mbingu. Lakini mbingu ni moja ambayo itakayoingia ndani watakatifu, wale ambao watatembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, wale ambao watatembea sawasawa na makusudi ya Mungu, wale ndio watakaoingia mbinguni. Hakuna dini yoyote ambayo itakayoingia mbinguni, maana Biblia inasema Yesu Kristo ndiye njia, ndiye kweli na ndiye uzima, na kila ambaye atakayekubali ule Yesu Kristo ambaye ndiye njia, ndiye kweli na uzima, atapata uzima wa milele.
Asante sana. Kwanza dada anaposema kwamba hakuna dini itakayokufikisha mbinguni, kwanza atofautishe mbingu na pepo. Hizi mbingu ambazo tunaziona hapa, maandiko yanasema mbingu zitaondoka kama moshi na watu wataenda peponi, sio mbinguni.
Labda tu tuelewane kidogo hapo. Watu wanaelekea peponi, paradise. Huko ndiko makazi ya watu wema. Na akasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6. Na kabla sijasoma Biblia, itakuwa ni vizuri kwanza nirudi kwenye Qur'ani, kwa sababu amesema hakuna dini itakofikisha mbinguni. Tuchukulie tu mbinguni ni peponi kama anavyokusudia yeye, lakini tusome Qur'ani nayo tusikie nasemaje katika sura ya 43 43:68 Qur'ani inasema nini? Tusije tukapotosha watu, ni vizuri tusikilize maandiko yanasemaje, kwa sababu kwanza anapozungumzia kuhusu neno dini, itakuwa ni vizuri kwanza ajifunze lugha ya Kiarabu, kwa sababu Kiswahili kimekopa neno dini kutoka lugha ya Kiarabu. Na kama unataka maana halisi ya dini, soma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndiyo iko na lugha asili ya Kiarabu. Kwa hivyo wewe unasoma maana labda tofauti ambayo imetoholewa ikapelekwa katika lugha ya Kiswahili, ikakosa maana halisi ya neno dini. Dini ni Kiarabu, ukitaka kujua maana ya dini soma Qur'ani. Kwa hivyo 43:68 inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili. Ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo. Qur'an inaendelea kusema katika aya 71, watakuwa wanapitishwa sahani za dhahabu na vikombe vya dhahabu, na vitakuwamo ambavyo nafsi zinavipenda na macho yatavifurahia, na nyinyi mtakaa humo milele. Kwa hivyo sisi kama Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhakikishia kwamba tukifa katika imani ya Kiislamu, imani ya unyenyekevu, tukiwa tumejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaingia peponi tukafurahishwe humo, na hatutakuwa na hofu wala hatutahuzunika katika siku ya hesabu, siku ambayo itakuwa ni nzito sana. Na wale ambao watakufa katika itikadi ya kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, basi siku hiyo itakuwa ni siku nzito sana, na wengi Mwenyezi Mungu amewaahidi kuingia katika moto wa Jahannam, na Mwenyezi Mungu anasema humo watakaa milele. Kwa hivyo tuangalie Yesu katika andiko ambalo tumeambiwa, dada ananukuu katika Yohana 14 mstari wa 6. Maandiko yanasema hivi: Yesu akamwambia 14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa tuchukulie huyo Baba wanakusudia ni Mwenyezi Mungu. Yaani kuingia peponi kwa Mwenyezi Mungu huwezi kuingia ila kwa njia ya Yesu. Njia ya Yesu ni ipi? Njia ya Yesu ukisoma katika Qur'ani katika sura ya 3 aya 52 ilikuwa ni Uislamu, sababu huo ndio aliofundisha wanafunzi wake, na wanasema shuhudia kwamba sisi ni Waislamu, sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Lazima ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu ndio uitwe Muislamu aliyesalimika, aliyesalimu amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huwezi kuitwa Muislamu bila kusalimu. Ni lazima usalimu amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah awe ndiye kiongozi wako mwenye kukuamrisha wewe. Inasema hivi Biblia katika Marko 12:14 kuhusu Yesu na njia. Inasema 12:14 kitabu cha Marko. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Waifundisha njia ya Mungu. Kwa hivyo njia ya Mwenyezi Mungu ni gani? Tunarudi katika Qur'ani sura ya 6 aya 126, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwa hivyo kama Yesu alikuwa anafundisha njia, bila shaka alikuwa anafundisha kuhusu dini. Na dini sabuni ya Mwenyezi Mungu ilikuwa sio nyingine isipokuwa ni unyenyekevu, yani Uislamu. Ukiwa unafuata unyenyekevu, bila shaka utakuwa na wewe ni mnyenyekevu. Ukisoma katika Mathayo 11:29 tunaambiwa, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo Yesu ni mnyenyekevu. Zakaria 9:9 inasema hivi, kabla hata Yesu kuzaliwa, katika utabiri wake: furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Kwa hivyo tunasikia ni mwenye nini? Haki. Qur'ani 3:19, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo yeye ana haki, kwa hivyo yeye dini yake ni ya haki. Pia tunaambiwa naye ana wokovu. Kumbuka Yesu anasema nini? Katika Mathayo 21:43, wokovu utaondolewa kwa wana wa Israeli na kupewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Kwa hivyo wewe umekaa tu umekazania kwamba Waisraeli, wokovu unapatikana katika taifa lingine ambalo ni taifa la Waarabu, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka ndani yake. Yaani kwa yule mtume Mwarabu huko ndiko unapatikana wokovu, kwa kuwa huyo ndiye mtume ambaye ni rahmatan lil alamin. Mwenyezi Mungu anasema katika sura 21 aya 107, baada audhu billahi minashaitani rajim, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukuleta yeye Mtume Muhammad, hatukukutuma yeye Mtume Muhammad ila uwe ni rahma kwa walimwengu wote. Kwa hivyo wewe kama unataka kuurithi huo uzima wa milele, inabidi umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha kasema katika neno la tatu, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Uzima ni nini? Uzima, ukisoma kitabu chako cha Biblia, naona umeshika hapa mkononi, katika Yohana 17:3, maandiko yanasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe uzima wa milele ni kumtambua Mwenyezi Mungu ni wa pekee na wa kweli. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu. Pia ujue kwamba Yesu katumwa na huyo Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika. Huo ndio uzima. Vinginevyo ukisema Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, utakuwa umeingia katika fungu la watu wanaoitwa makafiri. Yuda 1:4 inasema nini? Dada, itakuwa ni vizuri uweze kufuatilia mafundisho haya polepole, na ukiona labda anaenda kinyume na maandiko, nitafute, nikae chini na wewe, nitakufundisha polepole kitabu chako mpaka uelewe. Yuda 1:4 inasema nini? Maana Yuda ni kitabu kidogo, watu wengi huenda labda hawajakiona. Yuda 1:4 inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, ubadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna yule aliye peke yake Mola na Yesu Kristo ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukitaka kuwa Muislamu katika zama hizi ni lazima umkubali Mwenyezi Mungu aliye peke yake Mola na umkubali na mtume wake wa mwisho ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Yesu ni lazima ungekubali na ukiri kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu aliye peke yake Mola, na umkubali Yesu kwamba katumwa na huyo Mwenyezi Mungu mmoja. Leo ukimkana aliye peke yake Mola, unaingia katika fungu la makafiri walioandikiwa tangu zamani hukumu hii. Kwa hivyo Waislamu wanasema la ilaha illallah wa Isa Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Huu ndio Uislamu. Vinginevyo dada, utakuwa umepinga 17:3 Yohana inayosema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo Uliyemtuma. Aliyetumwa anakuwa mtume. Waebrania 3:1 inasema, ndugu watakatifu, mtafakarini sana. Ngoja niwasomeeni Waebrania 3:1 inasema nini? Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Yesu. Kwa hivyo Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dada, tuendelee kumsikiliza, maana tuko hapa kumfundisha wala sio kumkashifu wala kumkejeli. Inaendelea kusema hivi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uache kujisumbua, mimi niko Muislamu, dini ya Kiislamu ndio ya kweli, sijui dini fulani ndio ya kweli, sijui dini fulani ndio ya kweli. Hamna dini ya kweli. Acha nikusomee dini ya kweli kufatana na maandiko, dini ambayo Kristo Yesu anaijua, dini ambayo inampendeza Yesu Kristo, dini ambayo Kristo Yesu anataka sisi wote tuanze kufuata ndio hii. Iko ndani ya kitabu cha Yakobo sura 1 mstari wa 27. Fungua Biblia yako kitabu cha Yakobo sura 1 mstari wa 27, tusome kwa pamoja. Biblia inasema hivi: dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ndiyo hii. Dini iliyo safi isiyokuwa na taka na uchafu mbele za Mungu Baba. Hii ni dini ambayo Mungu anapendezwa nayo, ndiyo hii. Tusome Biblia ili tuelewe, maana Biblia inasema tutaijua kweli na ile kweli itatuweka huru. Tutaijua kweli wakati tuko tunasoma maandiko, ndipo sasa tutajua kweli ya Mungu. Biblia inasema hiyo dini ndio hii: kwenda kuwaangalia yatima na wajane katika mateso yao na kujilinda wenyewe katika machafuko ya ulimwengu huu. Hii ndiyo dini ya kweli.
Asante sana dada kwa kutusaidia kutolea andiko katika waraka wa Yakobo 1:27, lakini ningekushauri uanze katika mstari wa 26 na nitasoma. Inasema hivi: mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Kwa hivyo ukitaka dini inayofaa ni lazima uwe ni mtu ambaye anauzuia ulimi wake kwa hatamu. Yaani usikufuru, usinene maneno ya kufuru, uzuie ulimi wako kwa hatamu. Kwa hivyo hapo ndipo dini yako itakuwa ya haki, ama dini ambayo itakuwa utakuwa unadai hata mbele za watu au mbele za Mungu, mimi ninayo dini ambayo inafaa. Kwa hivyo kama huwezi kuzuia, unaambiwa mtu huyo dini yake haifai. Kwa hivyo mstari wa 27 inasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa hivyo lazima kujilinda na dunia pasipo mawaa. Na hapa tumeambiwa kwenda kuwatazama nani? Wajane, yatima. Basi sikiliza Qur'ani inavyosema. Maana hapa tumeambiwa dini iliyo safi. Dini iliyo safi haina jina, bila shaka ina jina. Kuna dini ya haki, dini ya kweli, dini iliyo safi. Lakini dini hii, dini gani? Kwa mfano, unaweza kusikia kuna chama cha haki, chama kizuri, chama cha maendeleo, lakini chama kiwe na jina. Kwa hivyo hii dini ambayo tunasifiwa ya kwenda kuwatazama mayatima, wajane na kutenda kheri zingine, lazima ina jina. Basi twende katika sura ambayo inajulikana kama Maun katika Qur'ani, ambayo inasema hivi. Al-Maun inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Je, umemuona, unamjua yule anayeikadhibisha dini? Mwenyezi Mungu anataja dini hapa. Asiyamini malipo ya akhera, huyo ni yule anayemsukuma yatima, wala hajihimizi kuwalisha maskini, wala hawahimizi wenziwe, basi adhabu itawadhubutukia wanaosali, ambao wanapuuza maamrisho ya sala zao na kuwafanyia wema viumbe wenzao. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Je, umemwona yule anayekadhibisha dini? Kumbe kukadhibisha dini Ni kumsukuma yatima. Biblia ikasema katika mstari wa 1:27 Petro, dini iliyo safi isiyokuwa na taka ni hii, kwenda kuwatazama wajane, yatima katika dhiki yao. Lakini dini hiyo ambayo ni safi inayofaa ni ipi? Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, inna dina inda Allahi lislam. Bila shaka ama kwa bila wasiwasi, dini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Na Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu alituchagulia mwenyewe, sio kama dini ambazo tulitajiwa na dada ama madhehebu aliyotaja dada. Ukisoma katika Qur'ani katika sura ya 5 aya 3, Mwenyezi Mungu anasema hivi, a'udhu billahi minashaitani rajim. Inasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Leo nimekukamilisheni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye aliyetukamilishia dini hii, akatutimizia neema za Uislamu na ameturidhia Uislamu uwe ndiye mfumo wa maisha au njia ya kufuatwa na kila mmoja. Wewe uliyekuwa huko nje ya Uislamu unatakiwa uwe Muislamu, ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili uweze kuokoka na moto wa Jahannam. Ni lazima kusilimu ili usalimike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kutuambia kwamba dini hii ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Ukisoma katika 22 Qur'ani, 22 Qur'ani aya 78, Mwenyezi Mungu anasema hivi, 22:78, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo, ili awe mtume shahidi juu yenu, na nyinyi muwe mashahidi juu ya watu wote. Basi simamisheni sala na toeni zaka na shikamaneni pamoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye Mola wenu, Mola mwema alioje na msaidizi mwema alioje. Kwa hivyo tunasikia dini hii ya Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Nikimalizia, kwa sababu mada ya dini ni ndefu, lakini kwa sababu ya wakati nataka nimalizie katika sura ya pili aya 130 ambayo inasema, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu, ambayo tumesikia katika 22:78. Nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu, isipokuwa anayeitia nafsi yake katika upumbavu? Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Kumbukeni habari hii. Aya 131 inaendelea kusema, kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia nyenyekea. Kama vile tunaambiwa kule tumesoma Yesu alikuwa ni mnyenyekevu. Kwa hivyo na Ibrahimu ilikuwa ni amri kutoka kwa Mola wake ya kuwa mnyenyekevu. Akaambiwa nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Mwenyezi Mungu alimwambia nini? Aslim. Na akasema aslamtu. Kwa hivyo kusilimu ndio kunyenyekea. Inaendelea kusema katika aya 132, na Ibrahimu akawahusia haya wanawe, na Yakubu pia akawahusia wanawe, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu, yani Waislamu wanyenyekevu. Kwa hivyo kufikia hapo, bila shaka tutakuwa tumeelewa kwamba dini ya haki, dini ya unyenyekevu ni Uislamu. Na labda nikimalizia kabisa, kwa sababu watu wengi huenda wakasema Biblia haikusema tuwe wanyenyekevu, ni Qur'an ndio imesema Uislamu ni unyenyekevu. Tuingie katika Biblia, nitoe maandiko mawili. Moja itakuwa ni katika Sefania na nyingine andiko lingine litakuwa ni katika kitabu cha Yohana. Kwa hivyo nikianza na Yohana, Yohana inasema hivi, Yohana 12:26. Yohana 12:26 inasema hivi, 25, Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Kwa hivyo hapo tumesikia nini? Kuna kujisalimisha ama kusalimisha nafsi hata uzima wa milele. 2:3 Sefania. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, nyinyi mlizozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Siku ambayo tumesikia ni Waislamu tu watarehemewa na Mwenyezi Mungu, na wale ambao watakuwa wamekataa Uislamu watakuwa miongoni mwenye hasara kubwa kabisa. Kwa hivyo hiyo ni Sefania, enyi mlio wanyenyekevu. Kama vile Ibrahimu ameambiwa kuwa mnyenyekevu, tukasikia Yesu ni mnyenyekevu, na sisi tunaambiwa kuweni wanyenyekevu, msife ila mmekuwa ni Waislamu, msife ila mmekuwa ni Waislamu. Inaendelea kusema hivi, enyi mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mlizozitenda hukumu zake, itafuteni haki. Haki ni gani? Dinul haki ni Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam. Kwa hivyo nitamalizia na kitabu cha Ayubu, kwa sababu nitangoja nisome comments na nitarudi kwa ajili ya kuendeleza mada hii, na anayetaka kujadilia nami basi anitafute, inshallah tuweze kuyasoma maandiko kama yalivyo. Ukikataa dini motoni unaenda, kwa sababu huwezi kuikataa dini. Maandiko ni mengi yanayofundisha dini ya Mwenyezi Mungu, na manabii wote kwa taarifa zenu walikuwa ni Waislamu, yani wanyenyekevu. Ayubu 4:6 inasema hivi: Je, dini yako sio matarajio yako, na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako? Kwa hivyo kufikia hapo sina la ziada. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Straight Path Dawah. Karibuni sana katika channel yenu muipendayo. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kagu, na najua wengi wanatamani sana kutazama vipindi vyetu, lakini kwa sasa hivi takriban wiki moja hivi tumekuwa hatuna shughuli nyingi ya kuwaonyesha nyinyi, lakini sio kwamba hatuna shughuli inayoendelea. Alhamdulillah, kazi inaendelea, kazi ya ujenzi kwa takriban wiki nzima ama wiki ya pili sasa niko hapa Nyeri County na kazi inaendelea alhamdulillah, lakini hatujaweza kuwaletea kila kitu ambacho kinaendelea kutokana na uzito wa mambo, baadhi ya mambo inshallah, lakini Allah atatufanyia wepesi inshallah. Kwa hivyo leo sio kwa update, lakini kama unavyoona kuna shughuli inaendelea huku na kuna nyingine inaendelea upande mwingine, lakini sasa hivi ni wakati ambao ni wa jioni na baadhi ya wafanyakazi ama mafundi wameshafunga kazi. Lakini pamoja nami kwa siku nyingine tena niko na mgeni ambaye napenda pia ajitambulishe kwetu tuweze kumfahamu ni nani na kwa nini ametutembelea katika msikiti. Kaka, unaitwa nani?
Hector Nyarango. Hector Nyarango.
Ati Hector.
Hector.
Hector si ni size ya shamba ama ni nini?
Hector.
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 Yeah.
Hector, yani kama vile una akti.
Hector Nyarango.
Okay, sasa wewe ni mtu wa dini gani?
Kristiano.
Wewe ni Mkristiano. Sasa unataka kuwa Muislamu au uko na maswali kuwauliza Waislamu?
Nataka kuwa Muislamu.
Kwa nini umetamani kuwa Muislamu?
Mambo ya dini ya Uislamu kuna venye inanipendeza kuliko Ukristiano. Yeah.
Moja.
Kuamini kabisa kwa dini kama haufai kumuomba Mungu mwingine isipokuwa Allah. Lakini saa kwa Ukristiano, yaani kuna venye wanasahau tu Mungu. Yeah.
So wewe umevutiwa na Waislamu wanamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja.
Yeah.
Sawa. Sasa bila kukuchelewesha, maana naona pia wakati wa magharibi unakaribia na giza pia linakaribia kuingia. Kusilimu kwanza ni kuamini na kutamka kwa kinywa chako. Kama kweli umeamini kwa moyo wako kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja, sasa inatakiwa urudie maneno nitakayo kutamkisha ambayo yanaitwa shahada. Sawa?
Yeah.
Ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulallah.
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu peke yake.
ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
Na nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
Yesu sio Mungu bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si mwana wa Mungu bali yeye ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si mwana wa Mungu bali yeye ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu.
Hivyo ndio unakuwa Muislamu hivyo. Sasa unaweza ukashusha kidole chako, alafu kuna jina lolote labda kwenu kuna Waislamu? Kuna jina lolote umetamani ukiwa Muislamu unaweza ukaitwa?
Kuna majina
Nataka utafute jina moja.
Abubakar.
Abubakari. Inshallah ni Abubakari. Kwa hivyo wewe tangulia msikitini, alafu mambo mengine tutashughulikia inshallah. Kwa hivyo unaona giza linaendelea kuingia kidogo kidogo hivyo, na tunataka kutamatisha kwa sababu magharibi pia imefika inshallah. Labda wataendelea na tochi, lakini ndio hivyo, hali ya ujenzi inaendelea alhamdulillah, na watu wanazidi kuwa Waislamu katika maeneo haya ya Nyeri County, hasa maeneo ya Mukurweini. Dawa inaendelea tena vizuri na haina fujo, haina stress alhamdulillah. Kwa hivyo huyo anaitwa Abubakari, huyo ni mwingine ambaye ameingia katika dini. Kwa hivyo msikiti pia unaendelea kufanya nini? Kujaa inshallah. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.